Mstaafu Mheshimiwa Ali Seif Ngando, na hii ndio siasa. Ndugu mgeni rasmi, leo umekuja kutuzindulia kampeni. Tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na wote tunafahamu kazi kubwa ya chama chochote cha siasa duniani ni kuweza kushika dola, na ili uweze kushika dola ni lazima utekeleze yale ambayo wananchi uliowaahidi au vinginevyo yale ambayo yanapaswa kutekelezwa kwa wananchi kutokana na changamoto mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, haya yametekelezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nikiwa kama mwakilishi wa wananchi, sina budi niwaambie wananchi wa jimbo la Kibiti, niwaambie wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa nini tunakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Vyama viko vingi, kuna vingine wana rangi nyeupe na nyeusi, bendera zao kama za shetani, wengine nyekundu, wengine sijui rangi gani. Lakini kwa nini tunakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi ambayo bendera yetu ni ya kijani na nembo ya njano? Ili uweze kufahamu na ili uweze kushawishika, sio kwa nguvu, kwa matendo yalikuwa yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tarehe 27 unapaswa kwenda kukipigia Chama cha Mapinduzi kura? Wenye viti wote wa vijiji watokane na Chama cha Mapinduzi. Na kwa nini wenye viti wote wa vitongoji watokane na Chama cha Mapinduzi? Sikiliza mambo haya yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, nilisoma hapa utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Wakati nasoma utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo, tulikutana pale Kibiti. Niliwaambia wananchi, katika kipindi ambacho jimbo la Kibiti limepewa fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo, ni kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Ndugu mgeni rasmi, jumla ya fedha zilizokuwa zimeingia katika jimbo la Kibiti mfululizo katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2020 mpaka tulipofika tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 ilikuwa ni shilingi bilioni 31 milioni 634 laki 5 na elfu sitini 924.43. Ndugu mgeni rasmi, fedha hizi zimegawanyika kama ifuatavyo. Katika sekta nzima ya mambo ya afya tulipewa fedha shilingi bilioni 4.1. Lakini katika sekta nzima ya mambo ya elimu tulipewa fedha shilingi bilioni 8.1. Katika sekta nzima ya mambo ya maji tulipewa fedha shilingi bilioni 8.2. Katika swala zima la mambo ya miundombinu ya barabara tulipewa fedha shilingi bilioni 10.1. Na katika eneo la nishati, mambo ya umeme, tulipewa fedha takriban shilingi milioni 637. Ndugu mgeni rasmi, nataka niwaeleze wananchi hawa wajue kwa nini tunakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, ilipofika tarehe 1 ya mwezi wa 7 mpaka leo hapa tunazungumzia 2024 mwezi huu wa 10, fedha za miradi ya maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais ametuongezea ilikuwa ni shilingi bilioni 8 milioni 152 laki 8 na elfu thelathini na nane na tisini na tisa. Fedha hizi ni nyingi sana. Jumla ya fedha hizi na fedha tulizokuwa tumepewa katika kipindi cha miaka mitatu ni shilingi bilioni 39 milioni 737 laki 8 na elfu thelathini na nane 999. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Nikianza katika sekta nzima ya mambo ya maji, fedha hizi zilikuwa tumepewa katika miradi mbalimbali katika jimbo la Kibiti. Ndugu yangu Ali Seif Ngando ni shahidi, tena vizuri zaidi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na ndugu yangu vile vile ni mkandarasi, anajua. Katika kata ya Mtunda tulipeleka fedha shilingi milioni 790. Mkandarasi wenyewe ndiye yeye huyu, na maji washatesti kule Mtunda. Nani kama Mama Samia? Lakini pale katika kata ya Mtunda, katika kijiji cha Kikale, Kuna mradi ulipelekwa wa maji shilingi milioni 528. Nataka niwaambie mradi umekamilika na wananchi wa Mtunda wanakunywa maji. Nani kama Mama Samia? Lakini katika kata ya jirani pale, katika kata ya Lualuke, katika kijiji cha Kirula Tambwe, kuna mradi ulikuwa umepelekwa shilingi milioni 512. Leo nataka niwaambie, jana meneja alikuwa yuko pale na ukandarasi, wamesha testi mitambo, maji yanatoka. Nani kama Mama Samia? Lakini sambamba na hilo, wote ni mashahidi, mnajua babangu Mzee Mketo yuko hapa, karibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Maege. Kulikuwa kuna shida sana ya maji katika kata ya Maege. Mheshimiwa Rais aliliona hili, na nataka nikwambie mgeni rasmi, tulikwenda pale mwaka juzi, tuliuzindua mradi wa maji shilingi milioni 581. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Lakini kama hivyo haitoshi, hapa katika kata ya Mjawa kuna mradi umepelekwa shilingi milioni 503. Nataka nikwambie mwaka huu tumeuzindua na Mwenge wa Uhuru kitaifa. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Mama Samia? Sambamba na hilo, pale katika kata ya Mjawa kijiji cha Jaribu kuna mradi umepelekwa shilingi milioni 450. Lakini kama hivyo haitoshi, mwaka huu zimepelekwa fedha shilingi milioni 100 ili kuweza kukarabati maeneo yale. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Kule katika kata ya Dimani wote mnajua kulikuwa kuna shida ya maji, kulikuwa na mradi mzuri wa Miwaga Ngula Kula shilingi milioni 351, wananchi wanakunywa maji. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Mama Samia? Lakini kama hivyo haitoshi, kuna mradi mkubwa wa kihistoria katika jimbo la Kibiti ambao unatekelezwa hivi sasa kutoka kata ya Maege kwenda kata ya Mwambao bilioni 1.3. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Leo nataka niwaambie pale anapotoka mbunge kuna mradi wa maji shilingi milioni 733, mradi ule unaendelea. Nani kama Dr. Samia? Ndugu zangu, nataka niwaambie, tunaposema twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi, hizi ndio sababu zenyewe. Hiki ndio chama kinachotatua kero za wananchi. Piga kelele kwa Dr. Samia, piga kelele kwa Dr. Samia. Lakini nataka niwaambie katika sekta nzima ya mambo ya afya, nimetoka kusema hapa tulipo fedha bilioni 4.1. Hii ni miujiza mikubwa imefanyika kwenye jimbo la Kibiti. Ndugu mgeni rasmi, hapo kwenye jimbo la Kibiti Mheshimiwa Rais ametutendea haki kweli kweli, na sisi tuna deni la kulipa kwa Mheshimiwa Rais, na deni hilo sio lingine bali ni kwenda tarehe 27 kupiga kura kwa wale wote wananchi. Twendeni tukapige kura ili tukichague Chama cha Mapinduzi. Yote yanafanyika haya chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Rais alitupa fedha bilioni 1.8. Fedha hizi tulipewa ili tuweze kukamilisha hospitali yetu ya wilaya. Leo ndugu mgeni rasmi, hapa tulikuwa tuna shida, mama zangu, baba zangu walikuwa wakiumwa, ilikuwa kuna shida kubwa sana. Wananchi walikuwa wanatoka hapa wanakimbilia kwenda Mkuranga, vinginevyo walikuwa wanakimbia wanakwenda Mchukwi. Leo wananchi hawa na barabara ya lami wanateleza tu pie, wakikata kwa mbunge pale Upazi wako kwenye hospitali ya wilaya. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Lakini nataka niwaambie katika eneo hili la afya, katika suala zima la vituo vya afya, Mheshimiwa Rais amefanya makubwa. Mheshimiwa Rais ametupa fedha shilingi milioni 500. Tumejenga kituo cha afya kwenye kata ya Mjawa. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Lakini sambamba na hilo, nataka niwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan katupa fedha takriban shilingi milioni 483. Tumekwenda kukamilisha kituo cha afya kilichopo katika kata ya Lualuke pale kwenye kijiji cha Nyamatanga. Na nataka niwaambie kile kijiji, wakati mimi naingia madarakani, kituo cha afya kile kilikuwa kimekaa kwa muda mrefu sawa na umri wa mwanangu wa kwanza, miaka takriban 18 kilikuwa hakijakamilika. Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa ameingia madarakani, nikaenda kumlilia, akatupa fedha, tumekamilisha kituo. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Leo nataka niwaambie pale katika kijiji cha Lualuke, pamoja na kituo cha afya hichi kuwa kimejengwa, Mheshimiwa Rais akatupa fedha shilingi milioni 90 ili sasa wale wauguzi wetu, madaktari wetu wao wanaishi pale. Zimejengwa nyumba nzuri, wanaishi pale, wakitoka pale wanakuja hospitali. Piga kelele kwa Mama Samia wake. Nani kama Mama Samia? Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Katika mambo mengine makubwa na mazuri ambayo ameweza kuyafanya, ameweza kutupa ambulance. Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza kwenye historia ya jimbo hili tangu ianzishwe, tumeweza kupewa ambulance. Mkuu wa wilaya alikabidhi, imekwenda kule Delta visiwani katika kata ya Mbuchi.
Wananchi wa kule leo ikitokea dharura ambayo inashindikana katika kile kituo cha afya, wananchi wanapanda wanawahi pale Muhoro, ikishindikana wanakuja hapa, ikishindikana wanakwenda Mkuranga, ikishindikana wanakwenda mpaka Muhimbili. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Lakini kubwa kuliko yote katika sekta nzima hii ya mambo ya afya, Mheshimiwa Rais amefanya miujiza mikubwa kwenye jimbo la Kibiti. Wote tunajua ni sera ya Chama cha Mapinduzi kwamba kila kijiji lazima kiwe na zahanati. Nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais alipokuwa ameingia madarakani tayari kashatujengea zahanati takriban 10. Nani kama Mama Samia? Mangombera kuna zahanati milioni 50 imekwenda pale. Nani kama Mama Samia? Lakini sambamba na hilo, Mjawa imepelekwa fedha milioni 50, zahanati imejengwa. Nani kama Mama Samia? Lakini nataka niwaambie pale katika kata ya Mtawanya kule katika sehemu ya Bumba kule imepelekwa fedha milioni 50, zahanati imejengwa. Nani kama Mama Samia? Lakini kubwa kuliko yote katika kata ya Kibiti kule katika kijiji cha Kitembo imepelekwa fedha shilingi milioni 50, zahanati imejengwa. Nani kama Mama Samia? Lakini kubwa kuliko yote katika mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuyafanya, ameweza kuhakikisha ametengeneza mazingira yaliyokuwa bora katika suala zima la mambo ya vifaa tiba. Leo vifaa tiba vimeenea katika hospitali yetu ya wilaya, lakini sambamba na hilo pamoja vile vile katika vituo vyetu vya afya. Nani kama Mama Samia? Piga kelele kwa Mama Samia wake. Ng'ara Mama Samia ng'ara. Ndugu wananchi, nataka mjue tunaposimama hapa na kupiga kelele tunatokwa na majasho, sio miemko. Kazi yenyewe imefanyika, na ndio maana tunawaambia achaneni nao hawa kila siku, tunataka katiba mpya, tunataka katiba. Achaneni nao, shughuli iko huku, huduma zinapatikana huku, maji yanapatikana huku, elimu inapatikana huku. Maneno hawezi yakawapa nyinyi, si ndio? Nataka niwaambie katika sekta nzima ya mambo ya elimu, ndugu mgeni rasmi, mimi naomba uniwie radhi, bosi wangu wewe, katibu wa sekretarieti halmashauri kuu, manake nikiuzi hapa nikiharibu, anaweza akaenda akasema tu kwa katibu mkuu, bwana yule mpembeni kule kidogo shida, itifaki yake sio nzuri, akikaa kwenye jukwaa anazungumza wewe mpaka mgeni rasmi unachoka. Naomba tu nivumilie. Wananchi hawa wanataka kuyajua mambo. Kwa nini waende wakaichague serikali ya Chama cha Mapinduzi? Kwa nini waende wakamchague mwenyekiti wa kitongoji wa Chama cha Mapinduzi? Kwa nini waende wakachague mwenyekiti wa kijiji wa Chama cha Mapinduzi? Kwenye sekta ya elimu, hapa kwenye sekta ya elimu miujiza mikubwa sana imefanyika. Nimetoka kuambia tulipewa fedha shilingi bilioni 8.1. Lakini katika historia ya jimbo la Kibiti kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea, tulipewa fedha shilingi bilioni 1 milioni 470. Tulikwenda kutengeneza madarasa mangapi? 71. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa Rais hakuishia hapa, akatuongeza fedha nyingine shilingi milioni 420, tukajenga takriban madarasa 21. Lakini kubwa kuliko yote, wote mnajua kuna fedha imepelekwa katika kata ya Mjawa, imetengenezwa shule shilingi milioni 528, shule ya sekondari, watoto wetu leo wanasoma. Nani kama Mama Samia? Lakini sambamba na hiyo, pale kwenye kata ya Mjawa imepelekwa fedha takriban shilingi milioni 306, imetengenezwa shule nzuri sana ya msingi, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Shule ile wananchi wa kata ya Mjawa iliwapendeza, wakasema waite Mpembeni Primary School, na mimi nikamwambia mna shida, natembelea na nyota ya rais. Nani kama Mama Samia? Lakini kubwa kuliko yote, hapa kwenye kata hii ya Bungu, nyinyi kwenye kata hii ya Bungu, wale ambao wenye fomu za vyama vile vingine kwenye kata ya Bungu, nataka niwaambie imekuja fedha hapa juzi shilingi milioni 528, tumejenga sekondari hapa nzuri kabisa. Nani kama Dr. Samia? Lakini sambamba na hilo, hapa Nyambunda Nyambili, wote mnajua tulikuja kubeba mawe hapa kichwani kujenga shule ya sekondari. Mheshimiwa Rais nikamlilia, katupa madarasa mengine matano. Nani kama Mama Samia? Wewe ambao unachukua fomu hapa katika hii kata ya Bungu, nataka nikwambie katika sekta nzima mambo ya elimu, historia imekwenda kutengenezwa katika wilaya ya Kibiti. Hapa ndipo inapotengenezwa VETA ya wilaya. Nani kama Mama Samia? Nataka niwaambie wale wote ambao wamechukua hizi fomu za vyama vingine, watoto wao ndio watakwenda kusoma katika VETA ile. Wale wote ambao wamechukua fomu ya vyama vingine, nataka niwaambie wale watoto ndio tunakwenda kuwatengeneza ili kesho na kesho kutwa waweze kuwa viongozi bora. Waangalieni kwa macho mawili na tena mjitafakari sana. Katika wilaya, katika kata ambayo ndani ya wilaya hii makubwa yamefanyika ni katika kata ya Bungu. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana. Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, nitashangaa kama nisiwaone wagombea waje hapa, nitashangaa kwa mambo yalikuwa yamefanyika na Mheshimiwa Rais katika eneo hili.
Lakini tukiwa hapo hapo katika sekta nzima ya mambo ya elimu, wote mnajua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuifanya katika kata pale ya Kibiti. Tulipewa fedha shilingi milioni 528. Tulianzisha shule kwa mara ya kwanza katika historia ya jimbo la Kibiti kwenye kata ya Kibiti katika eneo la Lumyozi. Shule ile tumeita Lumyozi Dr. Samia Secondary School. Lakini leo naomba niwaambie, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais ameongeza mzigo mwingine pale, fedha takriban shilingi milioni 394 zimekwenda pale. Unajua nini kinachotengenezwa? Leo anakwenda kutengeneza mabweni pamoja na nyumba za walimu, ili sasa watoto wetu wawepo pale, walale vizuri, waweze kula chakula, waweze kuwa wanasoma. Haya utayapata kwenye chama gani? Au utayapata katika kile kinachodai katiba? Tunataka katiba, tunataka katiba. Mimi niwaombe, njooni kwenye Chama cha Mapinduzi, twendeni tukapige kura siku ya tarehe 27 ili sasa tuweze kuhakikisha tunakwenda kumlipa Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa na mazuri ambayo anatufanyia. Lakini nataka niwaambie, katika sekta nzima hii ya mambo ya elimu, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, bado alienda mbali zaidi. Pale katika kata ya Kibiti tunajua wananchi pamoja na diwani walijitolea wakaanzisha ujenzi wa shule ya sekondari. Nilipoona jitihada zile, na mimi niliunga mkono kama mbunge wao, niliwapa mifuko 300 ya simenti pale, lakini nikaenda kumlilia Mheshimiwa Rais, kaangusha mzigo wa fedha takriban shilingi milioni 500. Leo ninavyowaambia shule imekamilika, Kibiti kuna sekondari tatu. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, katika sekta nzima ya mambo ya miundombinu, ndugu zangu, nataka niwaambie, tunapokuja hapa tunazungumza na majasho haya yanatutoka, sio kwamba tunazungumza kwa miemko, na haya ni maisha ya watu. Chama cha Mapinduzi kinagusa maisha ya watu, na nyinyi mnajua, ili uweze kuyagusa maisha ya watu, tatua kero zao katika sekta ya maji, tatua kero zao katika miundombinu ya barabara, tatua kero zao katika sekta ya elimu. Sasa hao wanadai katiba kila siku, watatatua lini? Mzee Kinyongolo, unanisikia? Lakini watatatua lini mambo haya, mzee Mkwani? Mimi niwaombe sana wale ambao wamechukua zile fomu, tunajua hapo tuna uchaguzi wa vijiji vitatu kama sio viwili, na tukimaliza mkutano tukifika kesho tarehe 27 kuna uwezekano hapo tukawa tushamaliza vile vile uchaguzi. Hivi vidonge tunavyopeana hapa ni vidonge ambavyo vya uhakika na mambo yenyewe yamefanyika, na aliyefanya sio mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye hii sekta mambo ya miundombinu, wote mnajua barabara zetu sio rafiki sana, lakini Mheshimiwa Rais makubwa ameyafanya. Wote mnajua barabara hii ilikuwa katika mazingira sio mazuri. Mheshimiwa Rais ametoa fedha takriban shilingi milioni 265, imekarabatiwa hii barabara na sasa tunapita. Lakini sambamba na hilo, mnajua hii barabara ya Bungu Nyamisati tunakwenda sasa kuifungua hii Bungu. Tayari Mheshimiwa Waziri alikuja na Mheshimiwa Rais kashatoa maelekezo na michakato inaendelea. Yote haya ni mambo yanayofanyika chini ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kubwa kuliko yote, mchakato wa watu kuweza kulipa fidia katika barabara ya Bungu Nyamisati unaendelea, kwa sababu tayari wale watathmini walishapita, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina tayari ulishafanyika. Lakini sambamba na hilo, wote mnajua pale katika kata ya Mtawanya, barabara ya Bumba Msolo, leo napita tu huko Msolo. Kama naongopa mzee Sungura yuko hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ya kata ya Mtawanya atawaambia. Lakini sambamba na hilo, pale Kibiti mjini, Mheshimiwa Rais katupa fedha takriban shilingi milioni 265. Tumetengeneza barabara pale ya tarmac nzuri ya lami pamoja na mifereji pale ya kuweza kumwaga maji machafu. Kubwa kuliko yote, tulikuwa tunakwenda kule hospitali ya Mchukwi, kabla hatujapata hospitali yetu ya wilaya, kulikuwa na daraja tulikuwa tunapata taabu sana. Tulipewa fedha takriban shilingi milioni 383. Miaka mitatu iliyokuwa imepita tulizindua na Mwenge wa Uhuru kitaifa. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Lakini kubwa kuliko yote, kule katika kata ya Mbuchi, wote ni mashahidi, mnajua ilikuwa ni shida kwa wananchi wanaotoka katika kata ya Mbuchi kuweza kuja kulala huku juu. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kisu kimoja alitoa fedha shilingi bilioni 6.2, tayari daraja lile wananchi wanapita. Rais hakuishia hapo, kaichonga ile barabara, takriban fedha zimetoka shilingi milioni 760. Nani kama Mama Samia? Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, unajua Mbwela imegawanyika sehemu mbili, kuna Mbwela Mashariki, kuna Mbwela Magharibi. Na mimi nataka niwaambie wananchi wa jimbo la Kibiti, 2020 Kama vile Mungu aliwaonesha nyota ya jaa, amkufanya kosa kumchagua Mpembele. Na mimi wanaambia kila siku, sisi Wandengereko tuna neno tunasema kiabu kipatike tera, si ndio? Kama kipele ndo kimepata mkunaji. Nilikwenda kulalamika kule bungeni, nikazungumza na waziri wa ujenzi, nikamwambia haikubaliki kule katika kata ya Mbuchi wananchi wanapata tabu. Siku ya mwisho ya bajeti tarehe 30 ya mwezi wa 6, siku ya mwisho wa mwaka wa fedha, zilitoka fedha nje ya bajeti shilingi milioni 990. Leo kuna daraja la Mbwela Mashariki pamoja na Mbwela Magharibi limejengwa. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Bado kuna mambo makubwa na mazuri ambayo ameendelea kuyafanya katika sekta nzima ya mambo ya miundombinu. Mnajua kwenye kata ya Kiongoroni kuna barabara ya Kiruma moja kwa moja King'ongo Mtanga, fedha zimepelekwa shilingi milioni 195. Lakini sambamba na hilo kuna fedha zimeenda juzi milioni 265. Mkandarasi yuko site wanamalizia kutoka Mtanga kwenda moja kwa moja mpaka Roma. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwenye sekta nzima ya mambo ya nishati hapa kuna vitu vya miujiza vimefanyika. Babangu Mzee Mlao, wewe ni shahidi, unajua jiografia ya wilaya ya Kibiti jinsi ilivyo. Hakuna aliyekuwa anategemea kama umeme ungeenda kwenda kule visiwani. Na mimi mgeni rasmi, wakati naingia madarakani, nilikuta mpango wa kuwa na umeme wa sola katika kata za visiwani. Huko visiwani tuna kata moja inaitwa Mbuchi, kuna kata ya Kiongoroni, kuna kata ya Msala na kuna kata vile vile ya Maporoni. Nataka niwaambie, historia imeenda kutengenezwa. Wote walikuwa wanafikiria kama mzaha. Na ndio maana ndugu yangu Msagasumu kuna wimbo alikuwa ameuimba hapa, anasema Kibiti sasa kama wilaya. Alikuwa anazungumzia nguzo za umeme ziko Mbuchi. Alisema zikitoka Mbuchi zinakwenda wapi? Zinakwenda Maporoni, zikitoka Maporoni zinakwenda Msala. Leo nataka niwaambie, sio tena nguzo Mbuchi, Kiongoroni, Msala, Maporoni, umeme puka puka. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie mengi yamefanyika, na mimi niwaombe tu tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Tuendeni tukachague Chama cha Mapinduzi ili sasa tuweze kuhakikisha haya yote haya ambayo yanafanyika yanafanyika kwa utaratibu sahihi. Na nataka niwaombe siri moja ya mafanikio ili niweze kuzipokea hizi kero. Mimi nazichukua kutoka kwa diwani wa Chama cha Mapinduzi. Hapa vipi? Ili diwani aweze kuzipata kero vizuri, anaondoka anaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, maana yeye ni mjumbe wake katika ODC, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Ili mwenyekiti naye aweze kuzichukua kero vizuri, anashuka anaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji wa Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Zile wale waliochukua kadi tatu wale wako wapi? Wale wenye vitu waliombea wako wapi? Mwenyekiti, kama wapo waje. Hii ndiyo kata ya mwenyekiti wa wilaya, mtoto wenu mmemtoa hapa. Alafu anatokea watu wanaenda kuchukua fomu. Kesho na kesho kutwa mtakuja kutuambia kitu gani? Wananchi, naomba niwaambie, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, naomba niwaambie, tarehe 27 twendeni tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Na wale ndugu zetu ambao walikuwa wanajaribu kujaribu, sio vibaya, tayari ulishajaribu wakakuteua. Maanake wengine hata ofisi hapa hawana. Chama cha Mapinduzi kina ofisi katika ngazi ya kata, matawi pamoja na wilaya. Hivyo vyama vingine hawana hata ofisi, wanakuja na magari, wanaofuata watu, wanawapa nini? Wanawapa kadi katika miembe. Nataka niwaambie, tuache mambo hayo, twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi, twendeni tukamheshimishe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiyo anafanya yote haya, na sisi wasaidizi wake kama wabunge tunaochukua kero zenu na mawazo yenu, tunakwenda kwake, tunakwenda kumlalamikia, tunakwenda kumlilia, ndiyo maendeleo yanashuka. Sasa wewe ukienda kumchagua mwenyekiti wa kitongoji wa chama sijui chama gani sijui, ukienda kumchagua mwenyekiti wa kijiji wa chama sijui chama gani kile, hiyo imekaa vipi? Bwana wewe imenyata, si ndio? Malongo bangu mwe mpala kele mwe. Mwenyekiti wa wilaya marehemu bibi yangu alikuwa na maneno mengi sana, alikuwa ananiambia Maanake mimi nilikuwa mkorofi mkorofi sana, nilikuwa namkorofisha sana marehemu bibi. Sasa nikimuuzi marehemu bibi, nikipita hivi anaanza kulalamika, anasema wewe tu umbalie na mana mabai na mana mabai mbula game komboke. Sasa hizi na mana matuziache. Mimi naomba twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi. Jamani, tumeelewana? Ahadi tumekubaliana. Kesho hapo tunalianzisha leo, kesho nitaanza kuzunguka tarehe 21, 22 mpaka 27 nitakwenda visiwani, nitakuwa na wananchi, nitakuwa na wagombea, tunakwenda kuhamasisha ili tukichague Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
CCM oye! Mama Samia oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu mgeni rasmi, baada ya kupata timu nzima ya wilaya na